Why are crying foul following claims of a private developer claiming ownership of a piece of land that residents actually have stayed in for over 30 years. Speaking after area chiefs Baraza, they vowed not to relent nor vacate the land occupied by 15,000 households. They urged the president to intervene, saying the land was allocated to them in 1992 by former President Daniel Moi and will not accept land cartels to take away their land.
We have been living here for the past 30 years, and we've just recently had some problems with some other people calling themselves Broadwell who came here trying to take this land, saying that the land is theirs. We thank so much the senior principal chief who has come here. He has pronounced himself on this matter exactly the same way the president said when he was here, that nobody should be evicted and nobody should live in fear because this land will be given to people who have been here for that period of time.
Have a right like any other Kenyan ya ku own any piece of land, na kama tena si ati tumeenda kama kuishambulia shamba la mtu, sisi tulinunua kihalali na tukapewa stakabadhi na City Council. Yes.
Tuko tayari kucooperate na venye president anasema. Wengine ambao wanatumwa mahala hapa hatuwatambui, na wakae wakijua hapa hatung'atuki. Tumelelea watoto wetu hapa, kuna mashule hapa, kuna hiyo polisi iko hapa inaitwa Obama Police Station. Si ndio tumeijenga hiyo maeneo, tumenunua simiti zetu. Kwa hivyo tungetaka serikali ingilie kati, tuache kuona hizi vitisho. Watu wanakuja usiku hapa na masurvey, ati wanapima shamba. Hamna shamba inapimagwa usiku kuandika kwa mageti zetu majina. Tumekuja hapa kushirikiana pamoja na Block Y ikiwa yote pamoja.